Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafi Kalela, kipindi hewani maswali vijijini. Na swali letu la leo linasema hivi: ni kitu gani ambacho ukiwa ndani ya nyumba unakiona na ukiwa nje ya nyumba kinaonekana? Bila kusahau mdhamini wetu Kinyompe Fundi Simu, au ni mabingwa kutengeneza simu, wanapatikana wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Pia wanauza simu mpya, simu used, simu ndogo, smartphone. Wanatengeneza, ni mabingwa wa kutengeneza simu. Masasi yote hii au ndio mabingwa wa kutengeneza simu. Simu yako ikiwa na tatizo lolote, peleka kwa Kinyompe Fundi Simu, namba zao hizo hapo chini. Lakini pia usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike. Twende vijijini kwa ajili ya kwenda kuuliza maswali.
Unaweza akatuambia kitu gani ambacho huwa ukiwa ndani ya nyumba kitu hicho unakiona, lakini pia hata ukiwa nje ya nyumba kitu hicho unakiona? Haujawahi kukiona?
Sija kukiona.
Hujawahi kukiona kabisa.
Sija kuona.
Haya, no. Kitu gani ambacho ukiwa ndani ya nyumba hicho kitu huwa unakiona na hata ukiwa nje ya nyumba hicho kitu unakiona? Unaweza kutusaidia swali hili?
Mi nje ya nyumba naona ukuta na ndani nikiingia ukuta nauona wa nyumba.
Unaona ukuta. Kama ndani mle kutakuwa kuna pazia au ndani mle kutakuwa kuna labda kuna makabati, chumba kile kimefingizwa na vitu, manake ukuta uonekani, unasemaje? Kwa sababu nje huku lazima tu ukuta utakuwa unauona, lakini ndani
Alafu mwanga vile vile nikiwa nje naona mwanga na ndani naona mwanga.
nje unaona mwanga na ndani unaona mwanga.
Kiukweli nikiingia ndani naona giza, nikitoka nje nakuta giza. Ndio na ambacho kitu nakiona hicho.
Saizi hapa tunakuta giza, saizi kuna giza saizi.
Eh.
Bwana, saizi kuna giza saizi.
Hapana, kuna muda unakuwa unakuta giza kabisa ikifika.
Ama unaitwa nani? Yeah.
Yeah.
Wasi majibu ya swali ambalo kwamba nimeuliza.
Swali lipi?
Swali ambalo kwamba ukiwa ndani kitu hicho unakiona na hata ukiwa nje kitu hicho huwa unakiona.
Nikiwa ndani kilicho nakiona, nikiwa nje kilicho nakiona. Nikiwa kwenye nyumba ya bati, nikiingia ndani naona kesho nyumba yote.
Yaani usichague nyumba. Mimi nataka nyumba aina yoyote, yani iwe ya basi, iwe ya bati, iwe ya vigae, iwe ya makuti, iwe ya nyasi. Lakini alimuradi tu wewe upo ndani kitu hicho kinaonekana, na hata ukitoka nje kitu hicho huwa kinaonekana.
Binafsi nasema nategemea wakati husika. Ikiwa usiku nikiingia ndani nalikuta giza, nikitoka nje nakuta giza pia. Ikiwa mchana nikiingia ndani nakuta mwanga, nikitoka nje pia nakuta mwanga.
Sawa, sio mbaya, nitakurudia tena baadaye kwa sababu kuna kitu unacho pia vile vile. Anaitwa nani?
Naitwa Timothy.
Nani?
Timothy Matayo.
Timos Matayo. Bwana Timos Matayo, mimi nimuuliza swali, kitu gani ambacho kwamba ukiwa ndani ya nyumba kitu hicho huwa unakiona na hata ukiwa nje ya nyumba kitu hicho huwa unakiona?
Binafsi mimi naona ukuta.
Ukuta. Ukiwa kwa ndani ya nyumba unauona, ukiwa nje ya nyumba unauona. Lakini pia nikasema kwamba inawezekana ndani kuna vitu vingi vimejaa. Inawezekana ipo nyumba ambayo kwamba ndani kuna vitu vingi mpaka imefika kipindi hauoni ukuta. Hasa lakini kipo kitu kingine, hata kama vitu vinakuwa vipo vingi vipi, lakini kitu hicho kinaonekana.
Hapo sijajua ni nini. Labda nisaidie wewe.
Haya, nitakusaidia majibu nyuma ya kamera hapa. Bado kuna watu wengine hawajamaliza, kuna blaza huku kama amechiri kwa mbali, kama ananikimbia hivi. Kama ananikimbia. Blaza, mambo vipi?
Safi amani.
Safi, mambo zaidi.
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamisi Omar Siani.
Hamisi.
Yeah.
Bwana Hamisi, unaweza kutusaidia majibu ya swali ambalo nimeuliza?
Hilo liko juu ya uwezo wangu.
Unajua uwezo wako, yani uliwezi. Na hujawahi kusikia kitu hicho.
Bila shaka. Ah, sijawahi.
Na wala hujawahi kukiona. Bana shekhe.
Kama nimewahi kukiona ila sina.
Yaani ungekiona labda ungekijua, kwa sababu si ndio hicho kitu umekiona, itakuwa hujakiona tu. Au hujawahi kukiona. Bwana Afeti, naomba nikuulize swali. Swali ambalo nakuuliza ukifanikiwa kujibu nakupa zawadi hapa hapa. Ila pia ukiferi kufaulu nitakupa elimu ya hilo swali. Upo tayari?
Ndio.
Swali linasema hivi: ni kitu gani ambacho ukiwa ndani ya nyumba unakiona na hata ukiwa nje ya nyumba unakiona? Hamna kitu hicho huku.
Mimi sijakiona.
Haujawahi kukiona kitu hicho. Basi poa, no sweat.
Poa.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Sharukani Abdalla Hassan.
Sharukani Abdalla.
Eh.
Ushalisikia vizuri swali?
Nimesha.
Umeelewa?
Eh.
Jibu lake?
Jibu lake nikiwa ndani naona ardhi, nje nikitoka ardhi.
Ukiwa ndani unaona ardhi na ukiwa nje unaona ardhi. Ndani kama kukua kuna floor na cement, ukiwa na tiles, ardhi unaiona pia.
Ardhi pia sioni.
Sasa kitu hicho hata kwa ndani kuna tiles, juu kuna singboard, kuna gypsum, kuna floor, alafu floor, kuna cement. Hicho kitu wewe lazima tu unakiona.
Kwa huku kwetu lazima mi nione hivyo.
Kwa hiyo manake huku hamna. Bwana wewe anasema hamna kitu kama hicho. Babu, mambo vipi?
Kama kawa.
Poa, shwari.
Ah, fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Muriji Juma.
Muri Juma.
Yeah.
Swali umelisikia vizuri?
Swali nimelisikia.
Umelielewa?
Sijalielewa.
Swali nasema hivi, kitu gani ambacho kwamba kitu hicho ukiwa ndani ya nyumba unakiona, lakini pia hata ukiwa nje ya nyumba unakiona?
Kwa upande wangu mimi naviona vitu vingi sana, kwa hiyo siwezi kujua, labda ungenibadilishia swali.
Kitu kimoja kati ya vitu hivyo unaweza kuniambia afu nikubadilishie swali kwa sababu nitakupa ofa swali lingine, lakini kwamba nijibu kwanza ili jibu kwamba hivyo vitu ambavyo kwamba wewe ukiwa ndani unaviona vitu vingi, niambie.
Kitanda.
Kitanda kwa ndani unakiona.
Eh.
Na kutoka nje kitanda chako unakiona.
Eh.
Yaani hapo ulipo hapo kitanda chako sisi nyumbani unakiona.
Aa. Nikiwa ndani nakiona kitanda, nikitoka nje nakiona kitanda.
Unachungulia dirishani hivi au?
Hapana.
Kumbe
Nje kipo kitanda, ndani kipo kitanda.
una vitanda viwili.
Eh.
Poa bana. Nitakubadilishia swali, nitakupa swali lingine baadaye. Brother, mambo vipi?
Sasa mimi na beti kwanza, subira kwanza bro.
Una chati? Bwana akasema ana chati kidogo, anasema ana chati kidogo imadi nisimchanganye, nitamrudia tena baadaye. Na nakaa hapa hapa, naenda hivi right afu nitarudi left, alafu nitaenda moja mwingine. Brother, mambo vipi?
Poa.
Shwari? Harakati vipi?
Mzima.
Kwa majina unaitwa nani?
Ramadhani Mohamed.
Ramazani Muhammad.
Eh,
Bwana Ramazani Muhammad, swali umeelewa vizuri?
ndio.
Unaweza kutusaidia majibu yake?
Kwa mimi hapo sifahamu chochote.
Au fahamu, au hujawahi kukiona kitu hicho eh?
Mm.
Bigi, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa, shwari.
Fresh amani.
Naona unyama.
Unyama mwingi.
Kwa majina unaitwa?
Naitwa John Mseleche hapa.
John Msereche.
Ndio.
Bwana, swali umeelewa vizuri?
Swali kama nimelielewa. Kitu ambacho kwangu mimi nakijibia nikiwa ndani ya nyumba au nje na nahisi ni pumzi ama upepo ndo ambacho nakiona kwangu mimi. Pumuzi au upepo ndo huwa nahisi kama kitu ambacho nakiona.
Sawa, twende sawa tu. Inawezekana, lakini twende sawa pamoja. Pumzi huwa unaweza ukaiona hivi kwa macho au upepo unaweza kuona hivi kwa macho.
Yaani naona kwa kuhisi kwamba yani si binadamu.
Sasa mimi nataka uone unakiona, sasa kwa kuhisi nataka uone unakiona.
Kiona kwa kiona na kwa ngumu, labda ni mwanga tu ndo nitauona kwamba nahisi ni mwanga ama vipi, ila pumzi ndo kila kitu.
Blaza pale umeweza kuchati? Bado nitakuja tena baadaye. Oya, mama vipi mzee?
Safi kwema?
Poa, shwari.
Salama mzima.
Poa. Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Hamisi Hassani.
Hamisa Hassani. Bwana Hamisa Hassani, swali letu umeelewa vizuri?
Swali nimeelewa vizuri ila majibu yake ambayo nayaona ni nyumba tu.
Unaona ni nyumba tu.
Maana ukiwa ndani unaona nyumba, ukiwa nje unaona nyumba. Kwa sababu kilipo kwa ndani, nje huwezi kuona.
Basi. Kitu hicho.
Ila nyumba ni nyumba tu. Kwa hiyo ukikaa nje unaona nyumba, ukikaa nje unaona nyumba.
Ni kweli ukaa ndani unaona nyumba na ukaa nje unaona nyumba, lakini ukaa ndani ukaa chumbani unaona chumba, uone nyumba yote, unaona tu chumba. Lakini pia ukiwa nje unaweza kuiona nyumba kwa upande wa mbele wote, lakini kule nyuma usione.
Lakini ni nyumba.
Lakini sasa kitu hicho wewe inakuwa mahma, yani vyovyote itakavyokuwa, ukiwa tu ndani lazima ukione na ukiwa tu nje lazima ukione. Chote, iwe mbele iwe nyuma, lazima ukione chote kama kilivyo.
Hiyo inakuwa ngumu.
Hiyo ngumu hiyo. Hiyo hamna hiyo.
Hiyo hamna kabisa.
Du, bwana tuambia hiyo hamna. Nani ambaye kwamba bado sijamuuliza majibu, bado sijamuuliza swali? Kitu gani ambacho huwa ukiwa ndani ya nyumba unakiona na hata ukiwa nje ya nyumba unakiona?
Ah,
Hamna kitu kama hicho. Ha?
ukiwa ndani ya nyumba unakiona, ukiwa
Na hata ukiwa nje ya nyumba unakiona.
wachawi tu.
Wachawi.
Eh.
Bwana anasema wachawi, wachawi tukiwa ndani ya nyumba tunawaona na hata tukiwa nje ya nyumba tunamuona. Mimi swali ambalo kwamba nimuuliza wale mabwana pale, wewe umelisikia na umeelewa vizuri.
Ndio.
Unaweza kusaidia majibu.
Kwa kweli mi siwezi nikakujibu hapo, sijui.
Hiyo ngumu hiyo.
Eh.
Unafeli kufaulu. Babu, mambo vipi?
Fresh kama kaa.
Poa, nyama.
Ah, unyama mwingi sana.
Au sio?
Yeah.
Naona umetulia eh?
Ah, kile nimecheli.
Naomba tusaidie majibu ya swali ambalo tumeliuliza.
Mhm. Ah, hapo ukuta
Ukuta. Ukuta ukiwa ndani ya nyumba.
unaonekana. Eh.
Lakini kitu hicho kwanza lazima macho yake iwe ndani ya nyumba. Alafu ndo ukione, na ukiwa nje ya nyumba wanakiona. Ukuta unafanana.
Ah, hapo sijui.
Hebu tusaidie jibu la swali ambalo kwamba tumeliuliza. Kitu gani ambacho ukiwa ndani ya nyumba unakiona kitu hicho na hata ukiwa nje ya nyumba hicho kitu unakiona?
Kitu. Mwanga.
Mwanga wa?
Mwanga. Yaani mwanga wote wa jua, mwezi ni mwanga yani. Ukiwa nje unauona, ukiwa ndani unauona.
Mwanga. Sasa bwana anasema kama umefunga madirisha afu nyumba ina singboard na madirisha ya vioo, ukiwasha taa ndani kweli nje unaweza ukaiona mle kuna vioo afu vile inawezekana pia vina tinted.
Swala mwanga, haieleweki unatokana na nini ila mwanga.
Sasa sawa, huo mwanga ambao kwamba
Ukiwasha taa utapatikana mwanga, ukiwa nje utapatikana mwanga.
Binafsi yangu mimi nafikiria labda paa.
paa ya nyumba.
Paa.
Paa, mabati, kenchi au nini?
Chochote kile kinachojumlisha paa ila ni paa.
Ukiwa ndani ya nyumba paa unaiona? Sijafanya uchunguzi, ndani nitafanya uchunguzi kidogo.
Inshallah.
Inshallah.
Hapo kenchi.
Kenchi. Huyu bwana alisema paa, nasema kenchi.
Hapo ndani unaona.
Sasa kama nyumba ina singboard? Kwa sababu kuna nyumba zingine zina singboard, zina gypsum. Sasa zikiwa na, kwa sababu so, nyumba ni sana nyumba ya aina yoyote.
Yeah.
Lakini sasa sawa, nyumba kama haina singboard, haina gypsum, tutakuwa tunaona paa kweli, tutakuwa tunaona kenchi kweli, lakini sasa nyumba zingine zina singboard.
Ni kweli. Hapo nakosa majibu sana.
Mimi nimefikiria ni mlango.
Umefikiria ni mlango?
Yeah.
Mlango ukiwa ndani ya nyumba unauona, kwa nje ya nyumba unauona.
Yeah.
Bwana, hebu ngoja kwanza kama nitakufikiria hivi, alafu baadaye utakuja tutapiga story fresh. Bwana anasema mlango peke yake ndio ukiwa ndani ya nyumba unauona na hata ukiwa nje ya nyumba unauona. Lakini pia kuna kitu mimi nilifikiria. Ila bwana tutakuja kupiga story tena baadaye kidogo kwa sababu kuna kitu wewe unacho cha ziada. Kwa kitu hicho mimi nitakitaka. Hapa naendelea tena kufanya interview na hawa watu ambao kwamba hapa wamebakia. Brother wa Yanga, mambo vipi?
Salama kwema.
Poa, shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Sadiki Omari.
Sadiki Omari. Bwana Sadiki Omari, swali umeelewa?
Hapana, sijaelewa, rudia tena.
Swali nasema hivi, kitu gani ambacho ukiwa ndani ya nyumba unakiona kitu hicho na hata ukiwa nje ya nyumba hicho kitu unakiona?
Mchanga.
Mchanga. Mchanga kama nyumba ndani ikiwa na floor ina plaster na tiles.
Ngumu.
Umeferi kufaulu. Babu, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Abdulaziz Alfani.
Abdulaziz Alfani, swali umeelewa?
Ndio.
Unaweza kutusaidia majibu?
Dirisha.
Dirisha.
Na kama tulivyosikia majibu yao, tumewauliza watu wengi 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 kuhusiana na challenge hii. Mtu mmoja tu amejibu na pia amepewa zawadi yake. Tunakusisitiza usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu vipya vinavyotumwa kupitia Kalela Online TV. Utakapo comment mawazo yako yatafanywa kazi katika vipindi vingine, lakini pia utakapo share watu wengine watapata faida.